Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
E bwana, zile hatua za El Capitano bado zinaendelea na leo nimepata bahati ya kupita tena katika mtaa wa Kigogo hapa maeneo ya kijiwe cha Kwa Kambi maarufu kabisa cha kahawa pamoja na kashata. Watu huwa wanakaa wanazungumza mada za kimpira, na mimi El Capitano nikaona sio shaka sana kuweza kupita katika kijiwe hiko na kuweza kuzungumza pamoja na wadau. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele kule katika upande wetu wa YouTube tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana ndani ya Adventure247 TV. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba niko maeneo ya Kigogo Mnalani na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. Mada ambayo tumeweka mezani leo ndani ya kijiwe ni kuhusiana na makocha wazawa. Makocha wazawa wameonekana kutoaminika sana katika hizi timu kubwa mbili kwa kipindi kirefu sana. Tumeona makocha wazawa hawapewi nafasi hiyo kuwa makocha wakuu pale. Tatizo ni nini kwa makocha wazawa, au tatizo ni nini katika hivi vilabu vikubwa vinashindwa kuwaamini makocha wazawa? Niko na wadau wangu hapa na tutaenda kuzungumza kwa uzuri kabisa. Unatoaje mawazo yako kuhusiana na makocha wazawa kushindwa kupata nafasi katika vilabu vikubwa, na hata kama wanapata nafasi basi wanakuwa wanakaimu tu, labda kocha mkuu amefukuzwa, yeye ndo anaenda kukaimu nafasi yake. Je, unaona hawatoshi au timu tu zinashindwa kuwaamini?
Kwa haraka tu mimi niseme kwamba sio kama hawatoshi, wanatosha. Sema ukifata ile terms of performance wakati wanaachiwa hizo timu weza kwa muda au kwa muda wote, unakuwa amtarajii kukipata kitu kutoka kwao. Kwanza nirudi mfano tu, tulikuwa nyuma mic off hapa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na sasa hivi Pablo ameondoka katika klabu ya Simba, ameachiwa Matola, ameperform mechi mbili zote vizuri, lakini huyu Matola yupo muda mrefu.
Klabu ya Simba.
Kwa nini hawa hawampi moja kwa moja nafasi kama kocha mkuu? Wanamjua in terms of performance, wanamjua katika ile hali, kwa sababu makocha wengi wazawa kwanza hata kwenda kujisumbua kwenda kusoma inakuwa hakuna, lakini pia utampa mechi hizi, utaingia katika mechi za kimataifa. Mfano kama Simba na Yanga sasa hivi wana focus katika mechi za kimataifa.
Kimataifa.
Leo unakuwa na kocha mzawa ambaye ana vigezo au pengine hayuko analysis katika mambo ya mipira, sio nani, kuna ule quality fulani unakuwa tofauti yani. Kwamba ukimchukua Matola na Pablo inakuwa tofauti. Pablo amewahi kushiriki La Liga, huyu nanili Matola yuko hapa hapa Simba na Yanga, unaenda kukutana na Al Ahly, unaenda kukutana na Mamelodi, unakuwa viwango tofauti.
Lakini Matola amekaa kwenye benchi Simba ikienda robo finali mara mbili, ameona joto lake, anajua jinsi gani ambavyo mechi zinaenda kuchezwa, anafahamu wachezaji, lakini vile vile anajua michuano inataka kitu gani au Simba wanahitaji kitu gani. Kwa nini unashindwa kumpa wakati anafahamu kila kitu?
Mimi nafikiri mwalimu msaidizi ni mshauri wa mwalimu mkuu. Hiyo iko wazi. Kwa kuna maamuzi mengine na kuwa yeye hawezi kufanya. Mfano kuna tukio lilitokea na nitazungumza hapa kwa Matola. Kuna mechi nafikiri Simba alikuwa anacheza, nafikiri mkoani, akataka kufanya sabu yake, alipendekeza. Lakini Franco akaona mechi mbona imeshaisha, hata unamweka huyu tena wa nini wakati wao katika form. Sasa hapo tunakuja kuona utofauti. Huyu mwalimu mkuu anasema hawa sawa wamesha perform tayari, damu imechemka na hapo vizuri. Wewe unataka tumuingize huyu kwa nini?
Kwa hiyo kwa kuangalia hicho tu unaona kwamba
Sio walimu wabaya, sio walimu wabaya, wanaweza, ila unapoingia katika mashindano makubwa pia unahitaji kitu fulani kwa makocha wetu wazawa. Mimi naona hilo mtanisame kidogo, naona bado
kwa hiyo kwa upande wako unaona kabisa makocha wazawa hawana nafasi kubwa kabisa katika timu zetu.
katika hivi vilabu vyetu vikubwa watabaki kwa watu wa ushauri. Watu yani kama mimi mwenye hela ndo napewa klabu basi makocha wazawa wao tuseme ushauri.
Na hutaki kuwapa nafasi hiyo kabisa. Bwana Mwinyi Zahera amekataa kabisa, anasema kwamba kwa yeye haoni nafasi kwa makocha wazawa katika hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Niko na wadau wengine nao vile vile bado wataendelea kutoa maoni yao. Bwana, kwa upande wako wewe unawapa nafasi makocha wazawa au kama Mwinyi Zahera jinsi alivyosema kwamba hamna nafasi, wabakie tu kwa washauri wa vilabu vikubwa?
Na makocha wazawa ni wazuri, sema hawaaminiwi tu, na kikubwa kinachofanya kutokuaminiwa nahisi ni unazi wameweka mbele, alafu kingine maslahi yao binafsi yako mbele. Ujue kocha akishakuwa mzungu akishakuja, ina maana yeye hatuangalia huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani, ila hawa wazawa hawa kwanza wana wachezaji wao, Labda unakuta kama Matola, kuna mtu kama sasa hivi tunaona toka timu akabidhiwe Matola, Joshua Onyango tunaona kabisa hachezi. Hatujui nini shida. Na hata bwana alizungumzia issue kwamba kuna mechi moja ilichezwa mkoani, bwana Matola aliwasimamisha watu mpaka Pablo alikasirika, akatupa kiti hivi, alikasirika, kwa nini unatia watu ambao mimi sikutaka waekwe? Inaonekana kama vile kuna mtu ana watu wake. Hilo pia ndo sababu watu wanaona kabisa bwana, tukimweka kocha mzawa kuna watu watawachezesha kwa sababu labda ni watu wake. Labda kuna 10% kwamba mtu huyu ni mtu wake, hata nampoza nipate kucheza. Wakati huo watu wanahitaji matokeo. Sasa ukisema umweke mtu kwa kuwa mnajuana tu, labda mimi huyu ndugu yangu au wewe ndugu yangu nikupange, huyu mgeni niachane naye, ndio watu wanachofia hicho. Ukimweka kocha mzawa basi utaharibu kwa mpira kwa staili hiyo.
Lakini tunarudi hapa kwa Matola, na wewe ni Simba Sports. Umetimua kocha ambaye anakaimu nafasi sasa hivi ni Suleiman Matola. Jinsi ambavyo umeona performance yake katika mechi hizi kadhaa ambazo amesimamia kwenye benchi na jinsi ambavyo Pablo alikuwepo, kuna utofauti wowote?
Mimi naona utofauti hamna, ni vile vile tu, japo Matola kwamba hizi mechi mbili alizoachiwa zote kapata matokeo. Ile mechi ya kwanza kapata ushindi wa goli 3, hii ya juzi tena hapa tumeona tena goli 3. Ila huyu Matola ukisema ndo kwamba ligi inaanza upya umwachie timu huyu, haya matokeo haya hayapatikani hasa kwa sababu hawezi kupata tu, naamini.
Kwa nini ashindwe kupata?
Na kingine kwa sababu sasa hivi kama wanavyosema mabingwa sasa hivi Yanga kashakuwa bingwa. Ina maana kilichobaki sasa hivi Simba sisi ni kama tunafanya mazoezi tu. Lakini kusema Matola umwachie timu, hata mimi siwezi kuwafikia hao makocha bwana, kuachia hawa wazawa wataua timu yetu.
Lakini huko South Africa tuliona Pitso Mosimane alikuwa kwenye timu ya Mamelodi na ni mzawa yule, anafahamu vizuri kabisa kwamba wanafahamu kabisa kwamba huyu ni mzawa, lakini mwisho wa siku walimpa timu kubwa kama Mamelodi na Mamelodi wakawa wanafanya vizuri, sio nyumbani tu, wakawa wanafanya vizuri hadi katika michuano ya kimataifa. Kwa nini hapa Bongo sisi tuna hiyo kaiba kwamba huyu ni wa nyumbani, ata 10%, sijui mchezaji wa mama mdogo mama mkubwa ndio watacheza, wengine hawatocheza? Kwa nini tunakuwa na maneno hayo au kwa nini tunakuwa na fikra hizo?
Hivyo vitu vipo na vinaonekana, na ndio maana unakuta watu wengine wanaogopa jambo hilo kwa sababu wanajua kabisa ukishamweka huyu, yani au na kuna kingine ile chini chini, sometime unaambiwa bwana, umeona Matola sawa kapitia Simba, kawa Simba miaka yote, mafanikio kayapatia Simba, lakini utaambiwa chini chini huyu mtu ni mtu wa lada wa Yanga. Au bwana kuna kocha utaambiwa bwana huyu bwana ni fulani fulani, lakini bwana lada huyu ni wa Simba. Kwa hiyo hicho ndo watu wanachofia. Inawezekana kweli Matola yupo pale, lakini Matola akawa lada watu, kuna watu wanakuambia bwana huyu ni mtu wa Yanga. Au kuna mchezaji unakuta hata yupo Simba, anacheza Simba, lakini ukamwambia bwana huyu bwana ni mtu wa Yanga.
Kwa bado kuna kile kikasumba cha Yanga na Simba.
Ehe, yani kile kikasumba cha Yanga na Simba bado kinakuwepo. Ndio maana watu wanahofia bwana huyu Matola. Kwa sababu hata sasa hivi Matola kaachiwa timu, ila kuna watu wa Simba wengine hawamuhitaji Matola. Watakwambia bwana Matola sisi bwana huyu anatuhujumu, Matola hivi, hayo maneno yapo. Kwa hiyo makocha wazawa ndio maana unakuta hata makocha wa Burundi wanatushinda. Mtu anabola umlete kocha kutoka Burundi, kutoka Rwanda, uwalete wacheze wa nini wafundishe Simba kuliko mzawa.
Kwa hiyo wewe kwa nyundo yako ya mwisho kabisa unasema kwamba makocha wazawa nafasi kwenye hizi klabu mbili itakuwa ni ndoto kwao.
Wabaki washauri tu. Hata mimi naona bora waishie tu kuwa washauri. Kama unachukua hata wazee hao kama kina Kibadeni hao nani wazee wa kizamani bwana waweka pale, wao ni wabaki tu kuwa washauri au kwenye benchi la ufundi wakae bwana, vipi hapa nini kijana huyu hivi basi. Ila ukisema waache hawa wataharibu timu.
Bwana, bado niko hapa maeneo ya Kigogo Mnalani, maarufu kabisa kwa Bwana Kambi. Niko kijiwe cha hapa cha kahawa pamoja na bwana, tunaweza tukapata kahawa hapa, vikombe vikatembea hapa kwa ndugu zangu hapa. Tupate kahawa huku tuendelee kupiga story. Bwana Mwinyi Zahera hapa amesema kwamba makocha wetu wazawa wabakie tu kuwa washauri. Lakini ndugu yangu naye mwisho huko akasema kwamba wabakie hivyo hivyo kwa washauri, kwa kuwapa Simba na Yanga inaonekana kwamba wanaweza kuwa na kasumba ya Uyanga na Usimba. Kwa upande wako wewe unaona makocha wazawa hawatoshi au ni vile tu timu zetu zimeshindwa kuwaamini?
Binafsi yangu mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwanza nadhani hawajajitambua makocha wazawa. Kwa sababu gani? Wewe kocha mzawa lazima kuna vigezo vinavyofuatiliwa mpaka ukabidhiwe timu kubwa kama Simba au Yanga. Sawa. Mimi nachokiona, nitolee mfano huyu kocha wetu Matola. Mimi ni mwana Simba. Matola ilitakiwa kwanza atafute changamoto kwenye timu ndogo, unaona? Walau angalia hata ile timu iko daraja la kwanza ipandishe daraja, ije ligi kuu. Tukishaona ile mafanikio tutajua kwamba kumbe huyu mtu anacho kitu ambacho anaweza akafanya. Lakini saa hizi tu kwamba yani from nowhere kwamba wanampa timu kama Simba ambayo ina malengo makubwa tayari ya kucheza Champions League huko, inakuwa ni vigumu. Na kitu kingine ambacho kinawanyima nafasi ya makocha wazawa ni ile kama alivyosema ndugu yangu hapo kwamba mimi huyu ni mtu wangu, wewe bwana kitu kidogo nipe nitakuchezesha, unaona.
Kwa hiyo unakuta unaua nguvu ya timu au ule mshikamano wa timu unakuwa haupo, kwa sababu tayari unatengeneza matabaka kwenye timu. Na hizo skendo ukifuatilia kwenye timu zetu mbili hizi kubwa, Simba na Yanga, hayo mambo yapo. Kwamba huyu kocha bwana ana watu wake, huyu ana watu wake. Kwa hiyo pia ndio inayosababisha wale watu wanyimwe nini hizo nafasi. Na ndio maana ukiangalia tunakubali kutafuta kocha wa gharama, lakini ukiangalia Matola amekaa na makocha ambao tayari ni professional. Ilikuwa tayari awe na ile professional na yeye, kwa sababu amekaa nao, amefanya nao kazi. Lakini kwa nini hatumuamini? Ni kwa sababu kama hizo, kwamba huyu bwana sasa tukampa timu baadaye akatupeleka ndivyo sivyo.
Matola amefundisha Lipuli, Matola amefundisha Polisi Tanzania, lakini vile vile akaja akakaa Simba pale chini ya makocha wakubwa sana. Kwa nini ashindwe kupata nafasi akiwa Simba wakati ameshafundisha hizo timu ndogo za chini na tukaona ana uwezo pia mkubwa?
Sawa, asante kwa kutupa feedback kidogo ya nyuma kwamba alipita wapi akapita wapi. Sasa swali linakuja, je, alipofundisha zile timu kwa mafanikio gani aliyoyapata katika zile timu? Labda swali lirudi kwako.
Bado na Simba na Yanga hizi kubwa ambazo tunaziona.
Sawa, akazifikisha wapi zile timu? Je, yani zilimaliza zikiwa vizuri au ndo vile vile tu kama kawaida kwamba sisi tunaishiaga huku huku? Unajua nachoongelea ni mafanikio aliyoyapata mtu. Sawa. Matola angekuwa anasema mimi nilikuwa Polisi Tanzania. Polisi Tanzania ilimaliza ligi ikiwa nafasi ya 3 au ya pili. Kweli hapo angetushawishi kwamba huyu mtu kweli ana kitu. Unaona? Lakini ukiangalia kule sawa amepita, lakini alipita ndo vile vile.
Bado narudi hapo hapo kwa wewe kuhusiana na Matola. Unampa nafasi Matola haumpi nafasi kabisa ya kubaki na klabu ya Simba akiwa kama kocha mkuu? Na je, kama anapata hiyo nafasi, ukiachana mambo yako sema sijui kujituma na kuto kujituma, kwa nafasi ya makocha wa Kitanzania kujumlisha na Matola na makocha wengine vile vile, unaona wana nafasi katika hizi timu au hawana nafasi kabisa katika hizi timu?
Na asante, mimi nadhani niseme hivi, mimi si kwamba namnyima nafasi moja kwa moja Matola. Matola nampa nafasi, isipokuwa apewe vigezo kama wanavyopewa wale wageni kwamba bwana tuna malengo haya 1 2 3, tunaomba utufikishe hapa, ukishindwa basi wewe hatutakuwa na wewe tena. Hivyo basi kwa Matola mimi namruhusu au nakubaliana kwamba apewe timu, isipokuwa wamwekee vigezo kama wanavyopewa vile vile wale wengine, kwamba bwana Matola umekuwa na klabu ya Simba kwa msimu labda miaka kadhaa, sasa wewe tunakupa nafasi hii, aidha uwe kama kocha mkuu, lakini sisi tuna malengo yetu. Haya malengo usipoyafikia, basi wewe kuanzia ukocha msaidizi hatutakuwa na wewe tena. Yaani utarudi kama ni kwenye washauri, basi utakuwa mshauri. Na maana wewe sifa yako ya ukocha utakuwa umeipotezea hapo. Aidha ukatafute changamoto kwenye vilabu vingine, sio hapa Simba tena. Kwa hiyo mimi nafasi nampa kulingana na experience aliyoichukua kwa wale makocha waliomtangulia ambao walikuwa nao. Hivyo nampa nafasi, lakini kwa vigezo maalum kwamba Matola, sisi tunaamini wewe umeiva. Ni sana kwamba mwanafunzi umekaa sana darasani, mwisho wa siku inaonekana wewe umeiva, kwa hiyo tunakupa mtihani. Huu mtihani usipofaulu, basi wewe hupasi kuendelea na nafasi inayotakiwa kuendelea. Kwa hiyo mimi Matola nampa nafasi, ila kwa vigezo kama hivyo. Asipofikia yale malengo ambayo klabu imejiwekea, basi wamtimue kabisa, yani sio kwenye benchi la makocha wasaidizi wala nini, arudi kabisa huku nyuma, au aende akatafute changamoto kwenye vilabu vingine kama walivyo akina Mwambusi wameenda huko kutafuta changamoto. Mimi ndo mawazo yangu.
Habari yako bwana?
Safi bwana.
Wema kabisa.
Safi.
Bwana, nimepata jina hapa, naambiwa unaitwa mzee wa Zandani kabisa. Zandani vipi kama sasa hivi hapa unaweza kutupa Zandani hapa?
Za ndani bwana, mimi naona makocha wazao mbona ushapewa nafasi sana. Tulikuwa na mzee mmoja anaitwa Shabani Marejani, amefariki marehemu.
Ndio.
Alipewa timu ya Yanga ile na akaifikisha mbali. Kibadeni kaifikisha mbali Simba. Kuna Silveta Mzirai naye kashafariki, naye Yanga ilikuwa inafanya vizuri.
Marehemu.
Nafasi wanapewa. Sasa ukisema kwamba kocha wazao hawapewi nafasi, hili ni kosa. Wewe ushapewa na ushafanya vizuri.
Kipindi hiko walikuwa wanapata nafasi kwa sababu bado utandawazi ulikuwa haupo na tulikuwa tunaenda katika michuano mikubwa lakini hatufanyi vizuri. Lakini sasa hivi tunaenda katika michuano mikubwa tunafanya vizuri. Mfano Simba Sports amefika robo finali mara mbili. Tunaona hatua za makundi tunapita tumchekea, tuna vizuri na timu kubwa kubwa, na wamefanya hivyo wengi sana makocha wa kigeni. Kwa hiyo nafasi kwa makocha wazawa imekuwa ndogo sana. Mfano mzuri hapa Simba wamemtimua kocha wao Pablo, timu ameisimamia Matola, lakini baada ya kuisimamia Matola bado wanatoa nafasi nyingine kwa makocha wageni kutoka nje. Na ndio maana wasema kwa nini makocha wazawa hawapati nafasi hiyo kwa kipindi cha sasa hivi? Kwa huko nyuma sawa walikuwa wanapata nafasi, ila kwa kipindi cha sasa hivi hawapati nafasi. Tatizo ni nini? Hawaaminiki au uwezo wao ni mdogo wa kuweza kufundisha hivi vilabu vikubwa viwili?
Uwezo bado kwa hawa watu waliokuwa nao sasa hivi, wengi uwezo bado. Na Na ndio maana tunaita ni makocha wenye gharama kubwa kwa kujitambua kwamba hawa bado hawajaiva sasa, CV zao bado. Sasa kama alivyosema yule bwana, wangeanzia timu nyingine, tukaona yale matokeo wanapata kwenye zile timu nyingine ndogo, ndio pengine klabu kubwa kama Simba au Yanga wangeweza kuwapa nafasi, lakini sasa bado hawajafika bado.
Wewe Matola umuone akiweza kuimudu Simba na kuifikisha sehemu nzuri ambayo Simba wenyewe wanahitaji?
Kwa michezo ya kimataifa, kwa ligi yetu anaweza, kwa michezo ya kimataifa hawezi.
Kwa nini ashindwe? Yaani umempimaje?
CV bado.
Ah, okay, so qualification yake bado haijafika. Lakini kama angetimia qualification ina maana Matola angesimama vizuri kwenye timu ya Simba.
Mama vizuri, na hata hivyo lazima watoke nao nje waone. Simuona wa Burundi wanakuja huku, na kwetu wangekwenda nje wakafanya vizuri kule nje, tukaona hawa watu sisi wanatufaa.
Kwa hiyo kigezo kingine ambacho tunaweza tukaweka makocha wetu kuwa wakubwa au kusimamia vilabu ni kutoka kwenda kufundisha nje.
Kama wachezaji wetu sisi sasa hivi wa Tanzania wanapokwenda nje, tuna Mbwana Samatta tunamfahamu, lakini wengi wa humu ndani tu. Na makocha nao wafanye hivyo, watoke nje.
Hebu nipe za ndani kwanza kidogo ambazo watu hapa leo kwa kambi hawakuzipata. Unaweza kutupa za ndani kwamba bwana usajili vipi unaendaje?
Manara kaiamrisha kafu ile.
Hizo za ndani hizo. Kaamrisha kafu ipeleke isogeze dirisha mbele.
Sogeze mwezi mmoja mzee.
Bwana tumepata za ndani hizo kwa bwana Manara amesogeza kidogo, ameambia kafu asogeze kidogo mwezi mmoja mbele ili wampate Bernard, sio?
Bernard Morrison acheze.
Kwa hiyo kama lingefinywa hivi hivi Morrison angeishia.
Ikifika vivi Bernard Morrison angesubiri dirisha dogo.
Bwana, hizo za ndani kutoka kwa mzee wa za ndani hapa kijiwe cha kwa kambi maeneo ya Kigogo Mnalani. Bado tunaendelea kupiga story. Niko na mwenye kijiwe chake sasa, au tunaweza kumuita mwenye kilinge chake. Ni naye hapa. Bana, naipita huko kwanza bila kukaribishwa, naomba unikaribishe kwa mara ya kwanza.
Hapa karibu sana, hapa ni sehemu ya michezo na sehemu ya hapa kila kitu kipo, siasa ipo, mambo ya michezo yote yapo. Karibuni sana.
Mada zanu umesikia vizuri ambayo tumeweka hapa ni kuhusiana na makocha wazao kushindwa kupata nafasi katika hivi vilabu vikubwa viwili vya Simba pamoja na Yanga. Hivyo vingine wanapata nafasi kubwa tu, lakini vilabu viwili hivi vimekuwa shida kubwa sana. Tatizo ni nini? Uwezo wao mdogo wa kufundisha au hawaaminiki tu na viongozi wa hivi vilabu?
Cha kwanza makocha wetu wazawa ni wavivu kwenda kusoma. Hawataki kwenda kuongeza CV zao hizi ziwe za juu, kwa sababu ukiangalia nchi kama Burundi, Burundi ni nchi ndogo sana kwa Tanzania, ila ina makocha ambao ni kiwango cha juu walichosoma leseni A za CAF. Ukimzungumzia kama Matola, Matola mpaka sasa hivi ana leseni B. Kule Lipuli mwenyewe Matola alikuwa kocha msaidizi, alikuwa kocha mkuu alikuwa Amri Saidi. Lakini kwa sababu alikuwa kama kivuli, lakini kocha mkuu alikuwa Amri Saidi.
Yeye alikuwa kivuli.
Kwa hiyo wanachokuwa makocha wazao wanashindwa kuaminiwa, elimu zao ni ndogo, wanashindwa kuona kuongeza elimu. Haiwezekani Burundi ina makocha wengi wazao wanakuja kufundisha hapa, ambao sisi nchi yetu kubwa tuna makocha wengi, lakini leseni zao hazikizi vigezo. Ndio maana mpaka sasa hivi utakuta kocha mtu kama Matola, mtu maarufu kacheza mpira mpaka anakuwa kocha msaidizi, kwa sababu anashindwa kuna kuongeza elimu. Wapo makocha wachache ambao wana elimu kubwa, lakini bado hawaaminiki kwenye vilabu vyetu. Kuna kocha kama Minziro. Minziro ni kocha mkubwa, elimu yake ana leseni A, umeona? Lakini klabu ya Yanga alikuwa kocha msaidizi, pia aliondoka kwa sababu pia hawa makocha wazao wana matatizo wakikaa kwenye vilabu wakikaa na wageni. Huwa wanakuwa na mambo yao na wachezaji.
Mambo yapi hayo? Au mzee wa ndani anaweza akatupa?
Wanaweza kawa wanakuwa na mambo yao. Unajua mchezaji leo anacheza akiwa na kocha wa kigeni hawa. Yeye na huyu kocha wa kigeni na huyu kocha mzao msaidizi. Huwa wana figisu figisu ili aondoke yeye apate nafasi, wakati wakiwa wao uwezo wao ni mdogo. Hicho mimi nilichokuja kugundua, makocha wengi wazao ndio wako hivyo.
Kwa hiyo jinsi ambavyo makocha wa kigeni wanaondoka au wanafurushwa katika hivi vilabu, pengine anachangia makocha wazao kupelekea wale makocha wakuu kufukuzwa.
Pia inawezekana vile vile hawa makocha wazao hawa pia wanawezekana pia wana nani zao zinaonekana mle mpaka kocha wale anaonekana hafai.
Sasa tunawaamini vipi hao makocha? Umesema kwamba elimu zao ndogo sawa, wanaweza kwenda kuongeza elimu. Tunawaamini vipi sasa wakija na elimu zao kubwa zaidi? Kwa sababu kama umemtaja mtu kama Minziro, ni kocha ambaye ana leseni A, lakini vile vile kocha ambaye amepandisha vilabu vingi hapa Tanzania bara. Mtu kama Boniface Charles Mkwasa ana leseni nzuri tu, lakini mwisho wa siku hawaaminiwi katika hivi vilabu. Unahisi ni kwa nini imani yetu imekuwa ndogo sana kwa hawa makocha?
Kitu cha kwanza mwenyewe anashindwa kuwa na confidence. Kwanza hivi vilabu vina pressure. Hivi vilabu vidogo havina pressure. Maadui hata kama wakifungwa leo, wakifungwa tena mechi kesho, kesho kutwa, hakuna pressure kama Simba na Yanga. Ukikuwa kocha wa Simba na Yanga, Timu ikifungwa mechi ya kwanza, mechi ya pili tena imekuja imetoa draw yao imefungwa, wewe kocha unakuwa na tension kubwa. Na ndio maana wanaweza kudumu kwenye vilabu vidogo hivi kwa sababu hakuna pressure, hakuna wa kumsukuma, hakuna wa kumwambia hivi, hakuna, yani wanakuwa wako free, tofauti na kifundisha Simba na Yanga. Ndio maana wanakuwa wenyewe pia wale viongozi wanashindwa kuwaamini moja kwa moja kwa sababu wanashindwa kuvumilia zile pressure za washabiki. Sababu ni timu
Kwa hiyo jinsi ambavyo makocha wazao wanashindwa kupata nafasi ni kwa sababu tu ya pressure kutoka kwa mashabiki pamoja na viongozi au matokeo ambayo wanapata viwanjani, lakini sio kwa sababu uwezo wao ni mdogo.
kuna vitu vingi, kuna elimu, wengine wa elimu kwanza, cha kwanza elimu zao wameshindwa kujiendeleza. Pili pia kama akiwa na elimu kubwa ya kuweza kufundisha Simba na Yanga, pia vile vile anashindwa kutokana na hizo pressure za hivi vilabu. Hivi vilabu vina pressure kubwa. Hisia za watu wengi wana mioyo ya watu wana furaha zao. Kwa hiyo wewe kocha ukifanya vibaya hawezi kukuelewa kwa kweli.
Mfano sasa wewe ndio ungekuwa labda mfano kwenye bodi ya Simba au ungekuwa kwenye bodi ya Yanga. Leo hii unaambiwa utoe kauli yako ya mwisho kuhusiana na makocha wazawa. Je, tumwache Matola aende na msimu wa pili huo msimu unaokuja au tulete kocha wa kigeni? Wewe sasa ukiwa kama upo ndani ya bodi ya Simba sasa kigeni.
Matola kwa kweli hastahili kuwepo Simba kama kocha mkuu.
Yaani wewe umepiga msumari wako wa mwisho.
Kwa sababu yani focus ya Simba ukisema mweke Matola kocha mkuu, yani baada ya kwenda mbele unarudi nyuma. Hizi timu ndogo ndogo afundisha, lakini sio Simba na Yanga.
Eh bwana, msumari umepigwa hapo kwamba hawawezi. Mzee wa ndani. Wewe sasa hapa umekuja na ili bwana Ama amekataa kwamba hawezi. Wewe sasa ndio unapewa kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho na Simba Sports. Yaani wewe ndio Mo Dewji sasa hivi tunazungumza. Bwana, tumbakishe Matola achukue pesa yake atupeleke Simba robo finali, nusu finali, au tulete kocha wa kigeni tu tupige patapotea, kama atafika robo finali, asipofika tumfukuze.
Mimi naona kwa Matola bado.
Bwana mimi nachoka ujue kabisa, mzee wa ndani mwenyewe ananiambia bado vile vile.
Bado bado kabisa yule bwana.
Kwa nini?
Napenda ungana yule. CV yao ndogo, watoke nje wakapambane nje tuwaone kule nje wanafanya nini. Lakini sasa wamekaa kwenye Yanga, kutoka Yanga Lipuli, kutoka Lipuli na kama hivi wanagawa timu, wanakuwa na timu wanagawa. Basi
Hizo za ndani sasa hizo, wagawa timu hao.
wanakuwa na wachezaji wao. Alafu na viongozi wetu nao vile vile wanachangia. Hawa viongozi wetu nao maki wakocha hawa bila kusema uongo kwa viongozi hawapati hela. Bila kuleta nani kocha wa nje wetu kwenda nani nao hela hawapati. Unaona bwana?
Kwa hiyo lazima
Na wakija nani basi kazi ya kudanganya danganya kwanza, anaweza kampanga na mchezaji acheze vibaya yule kocha kigeni afukuzwe. Lakini wanaosababisha nao makocha wazawa. Sasa wanajaribia wao wenyewe.
Kwa kweli, kwa mimi maoni yangu naungana na wao kwa vilabu Simba na Yanga, kwa hawa wa makocha wazawa hapa hawawezi kukidhi vigezo kabisa.
Kwa nini? Kwa nini? Yaani ukiacha swala la elimu, elimu inazungumzika. Uwezo wa kocha tunauona uwanjani kwamba huyu ni kocha kweli, lakini swala la elimu ndo limemfanya ashindwe kusimama kwenye benchi katika michuano mikubwa. Hilo swala la elimu tuliache kwa sababu linazungumzika. Uwezo kweli hawana?
Kiuhalisia uwezo kabisa hawana kakangu.
Umewapima wapi?
Si unaangalia kwamba Matola wapi amefanya kazi au kafanya nchi gani. Ukiangalia hata hiyo lesson B yenyewe au aliona sasa hivi amesomea pale pale Simba kwa wale watu wa Simba. Ina maana sasa wewe usome hapo uwe mwalimu hapo uliona wapi? Hamna mambo hayo.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Kwa hiyo unamtoa. Basi ukiacha Matola, kuna makocha wengine ambao ni wazuri tu, ambao wenye leseni kubwa tu, elimu yao kubwa tu, mtu kama Minziro, mtu kama Mkwasa, hawaaminiwi bado katika vilabu vikubwa. Tatizo ni nini yani hapo tukiacha kwa Matola sasa au wengine, tatizo ni nini?
Ukiachilia kwa Matola, kama mi siongei mageni zaidi ya ongea hao ndugu zangu hao. Kwamba ina maana hawa vio makocha wazawa sehemu kubwa labda kufundisha ni vilabu vidogo vidogo, lakini kwa Simba na Yanga sina pressure kubwa, ina maana hawawezi.
Mimi nataka wewe sasa, kwa sababu namaliza hapa, mimi nataka unipe za ndani, yani za ndani, yani nataka niondoke na za ndani katika kijiji cha kambi hapa. Nimekutana na mzee wa za ndani, nipe za ndani niondoke nazo.
Sasa za ndani kama zipi? Za usajili au?
Yani nataka za usajili sasa.
Kwanza malizana na huyu bwana kwanza.
Upi anazo za ndani wewe?
Anazo.
Bwana wewe nasikia bwana wewe pia una za ndani wewe.
Au basi ndo tunamtegemea hapa kwa habari za ndani. Kila kija asubuhi kwanza kabla yoyote akanywa kahawa, tunaweza kabla kwanza tupe za ndani kabisa.
Jamani za ndani
Wanatoa kamelo ya ndani katoa asubuhi hiyo ya Manara kuamsha kafu wasogeze dirisha mbele.
Maana hilo amesema.
Ndio anaweza kuja nazo hizo.
Sasa nyinyi amewambieni nyinyi hiyo, kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnaijua hiyo. Mimi sikuijua.
Hizi Yeye sisi tunajua CAF tunapeleka dirisha mbele. Ila yeye sasa za ndani anasema kama Manara, ndio Manara akasababisha ile dirisha lipelekwe mbele.
Ila si ndo alikuja nayo asubuhi hapa. Sasa mimi nimechelewa. Kwa hiyo mimi nataka nisikie za kwangu na pamoja na mashabiki wanaotazama hapo kupitia Adventure247 TV wasikilize za ndani kuhusiana na Eliza.
Leo za ndani
Sasa nasikia ubingwa watu wamekodi basi huko kutoka Ulaya litawatembeza hadi mitaa ya Msimbazi kule wapi?
Atakuja Msimbazi hapa kwenye nini hapa pale kulipokuwa na baa zamani DDC, wataweka mziki pale, afu watakwenda Yanga, kutoka Yanga watapita Fire mpaka JSM kule Posta
Posta kule City Center pale. Alafu baada kutoka pale nasikia watu wanaenda Kidimbwi.
kule ndo mambo
Kule ndio kumalizwa kule.
pale.
Bwana, hizo za ndani kabisa kutoka kwa mzee wa za ndani hapa. El Capitano hapo anauza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambuliwa mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu mama kabisa zile Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambulika kama Adventure247 TV. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Adventure247 Media, pia usahau kubonyeza alama kengele ili kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Na mimi nikupeza ndani kabisa. Hiki kipindi kitakuwa moto sana. Na vile vile usahau kuambia wengine na wengine vile vile bila waweze kuangalia Adventure247 TV kwa sababu kuna mambo mazuri sana yanakuja. Hizo ni za ndani kabisa kutoka hapa katika kijiwe cha kwa kambi maeneo ya Kigogo Mnalani. Nilikuwa na mshikaji wangu hapa mzee wa za ndani kabisa. Mpaka wakati mwingine, chao.